Mpenzi mtazamaji, karibu kwa Hoja Tatanishi kwenye Biblia. Siku ya leo tuko na mwalimu atajifahamisha, kisha baadaye tutaelezea mada ambayo tunazungumzia, alafu tutazamia kwenye mada.
Asante sana kwa kunialika. Kwa majina naitwa Eric Magwaro na nina furaha kuwa hapa siku ya leo.
Naam, kuna mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa, hasa tukizingatia kwamba siku ya kesho kuna uchaguzi hapa Marekani. Na vile ambavyo nimekuwa nikizungumza na Wakristo wengine, madhehebu mengine, kuna watu ambao wanahoji kwamba wanafikiria kwamba utaifa ni kitu ambacho kinaweza kuwa cha manufaa kwa wao, hivi kwamba wanajaribu kuleta serikali pamoja na kanisa pamoja. Sijui kama unaweza kutuelezea hatari za kuleta kanisa na serikali pamoja.
Kusema ukweli ni kwamba kuna hatari sana katika kujaribu kuleta serikali na taifa pamoja, sababu mara ya mwisho ya jambo hilo lilifanyika tulikuwa na watu ambao walimsulubisha Yesu kwa sababu kanisa pamoja na taifa walikuwa hawana utofauti.
Naam. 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 Naam.
Kwenye Biblia ni vizuri kwamba tuwe na utofauti kati ya kanisa pamoja na serikali, ndio kila idara iwe imesimama peke yake.
Serikali. Naam. Idara. Naam.
Lakini tunapoanza kuleta kanisa na taifa pamoja, madhara ambayo yanaweza kufanyika hasa kwa Wakristo ni mengi sana, kwa sababu shetani ameweza kukita mizizi katika kuchukua unajua Yesu alimuita kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia hii.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo atachukua hiyo nafasi kwa kushika kabisa serikali na kui control, for lack of a better word, kuidhibiti kwamba waweze kufanya yale ambayo ni mapenzi yake.
Naam. Naam. Na kuidhibiti. Naam. Kwa hivyo ni mapinduzi ambayo kidogo yanawakandamiza wale Wakristo ambao wanamuabudu Mungu kwa kweli na roho.
Wakristo wanamwabudu Mungu kwa kweli na roho.
Naam.
Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye anaamini Biblia ni kwamba anafaa kukataa kabisa maneno ya serikali pamoja na dini kushikana pamoja.
Naam. Kabla ya kuanza tutapata ombi, kisha baadaye tutazidi kwenye mada. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako siku ya leo tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kutuleta pamoja na wakati huu ambao tunaenda kuangalia hoja tatanishi kwenye Biblia, tukiangalia madhara ya kuleta serikali pamoja na kanisa pamoja. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia na vile vile Roho Mtakatifu akaweza kuwavuvia watazamaji, wasikilizaji popote walipo, ili yale ambayo tutaweza kuyazungumzia katika siku ya leo yawe yamevuviwa. Na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina. Mwalimu, unajua wakati wa kitambo kidogo wale Wayahudi hawangeweza kumuua Yesu kwa sababu kwa zile amri 10 kuna amri ya kutoua. Kwa hivyo walipoona hili haliwezekani, waliweza kumchukua Yesu wakampeleka moja kwa moja kwa Pilato ili aweze kuwa ndiye mhukumu.
Kwa Pilato. Ndio.
Kwa hivyo waliweza kuchukua Yesu kwa mamlaka ya Kirumi ili aweze kuhukumiwa kifo.
Ndio. Na ndio maana niliweza kusema kwamba katika enzi hizi kwa wale ambao wamesoma unabii ni kwamba jambo hilo litaweza kujirudia.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, tumepewa kwamba mambo ambayo yatakuja kufanyika hivi karibuni ni kwamba shetani ataweza kutumia taifa fulani kwa ajili ya kukandamiza kwa ajili ya kukandamiza na kuwa persecute kuwaua Wakristo.
Naam. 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 Na kuwaua. Naam.
Kwa hiyo hataweza kufanya hivyo kwa kutumia kanisa peke yake.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana ana azimio kabisa la kuweza kuunganisha kanisa pamoja na serikali, ndio iweze kuwa rahisi kufanya jambo ambalo alilifanya miaka 2000 iliyopita.
Na mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Mhubiri 3:15, kutilia mkazo kile ambacho umesema, hakuna kitu ambacho ni kigeni katika ulimwengu huu, kwa sababu yale ambayo yalitokea kwa Wakristo zama za giza yatarudiwa tena.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
3:15 kitabu ni cha Mhubiri nasema, yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakuwako, yamekwisha kuwako, Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Na vile vile ukisoma Mhubiri 1:9 inasema hivi, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndio hivyo.
Mwalimu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunafaa kuangalia Biblia tuone jinsi ambavyo shetani amekuwa akifanya mipango yake pamoja na Mungu, kwa sababu unajua shetani ni mwanafunzi mkubwa wa Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo amekuwa akiona venye Mungu ana mipango zake, na shetani analeta mbinu za kujaribu kuzuia mapenzi ya Mungu kufanyika.
Naam. Kwa hivyo tunasema kuna zile njia gushi, ukipenda counterfeit. Kwa hivyo kuna kile ambacho Mungu amekisema, shetani anaangalia, analeta na kupendua sehemu kidogo.
Exactly.
Kwa hivyo lazima uwe umekita mizizi kwenye neno la Mungu ili uweze kutambua yale ambayo yanatokea.
Ndio. Mungu naye ni wa ajabu kwa sababu ana mamlaka juu ya shetani.
Naam.
Ameweza kuwaonya watu wake kwa kuwapa maandiko ambayo yameshaandikwa, kuwaonya watu wake mambo ambayo yatajiri.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni wadhifa wa kila mtu, especially for Wakristo, kuweza kusoma ili wajue, je, ni mambo gani ambayo shetani ameweza kuyafanya hapo zamani kwa kutesa watu wa Mungu, kwa sababu Biblia imesema kwamba mambo hayo hayo yaliyoyafanya yatafanyika vivyo hivyo yalivyofanyika katika enzi za kitambo.
Naam. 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 Na mwalimu, kitabu ni cha Isaya 8:20 inasema hivi, inasema 20 inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Hapana.
Kwa hivyo jinsi ya kuweza kujua kwamba mtu hana ile nuru ya Mungu ni kuweza kulisoma neno la Mungu, mwalimu.
Ndio.
Kwa kimombo wanasema fortifying our minds with Bible truths.
Bible truth, ndio hivyo.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa tumelisoma neno la Mungu na kulielewa, ili shetani atakapoleta njia zake tutaweza kumjua.
Na labda kwa kugonga msumari
Kichwa.
kwenye kichwa ni kwamba tunayozungumzia ni kwamba katika siku za mwisho tumeweza kuonywa kwamba Mungu ana amri zake 10, na labda kama ulivyosema kuhusu shetani anavyojaribu kuleta njia zake ambazo ni tuseme counterfeit, ni kwamba Mungu ana sheria zake 10, na katika hizo sheria 10 kuna moja ambayo ameipa kipao mbele ambayo ni Sabato.
Naam. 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 Naam.
Hii Sabato, shetani kwamba tunapata kwamba yeye pia ako na Sabato yake pia ambayo watu ameweza kuwadanganya watu kwamba mnaweza kuwa mnaheshimu Mungu ama mnaabudu Mungu, lakini msimwabudu siku ambayo alisema, tumwabudu siku ambayo mimi nimesema.
Naam. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 2:11 inasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hivyo shetani atatushinda iwapo hatutazijua fikra zake, na tumeweza kusema neno la Mungu linamfunua shetani kuwa yeye ni nani.
Fikra ndio hivyo sasa. Ndio.
Kwa hivyo Mkristo yote lazima aweze kuwa amesoma maandiko na aweze kuwa naelewa, hasa ukizingatia kwamba kuna unabii, ili aweze kujua yaliyotokea, yanayotokea na yatakayotokea.
Na yanayojiri. Jambo nilitaka kutilia mkazo ni kwamba especially katika unabii tumeweza kuambiwa kwamba the great controversy vita kuu itakuwa ni juu ya kuabudu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo katika Ufunuo 14 tunasoma kwamba kuna malaika watatu tunawaona wakiwa na ujumbe.
Naam. Naam.
Ujumbe huo wanasema kwamba unasemaje?
Umesema kitabu ni cha Ufunuo 14 ngapi?
Kitabu ni cha Ufunuo 14, tusome 6.
6. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji.
Kwa hiyo tunaweza kupata kwamba hawa malaika watatu ambao wana ujumbe wa kuleta mwisho katika dunia.
Naam. Naam.
Katika kitabu cha Mathayo tunaona Yesu akizungumza, alisema kwamba ujumbe huu ama utahubiriwa katika ulimwengu wote, na hapo ndipo mwisho
Utahubiriwa. Naam.
Unakuja.
Utakapokuja.
Naam.
Kwa hiyo tunaona malaika watatu wakiwa na ujumbe huu ambao Yesu alisema watahubiri, na baada ya ukiendelea kusoma katika Ufunuo 14 kwenda 15 hapo utapata kwamba ni mwisho unakuja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi yeyote wa Biblia anayesoma ataweza kuelewa kwamba ujumbe huu ambao Yesu alisema utahubiriwa ndipo mwisho uje, ndio huo ujumbe ambao malaika watatu wako nao katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo malaika wa kwanza anasema kwamba msujudieni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Na nchi.
Hicho kipengo kimetolewa neno kwa neno katika amri za 10, amri ya 4.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwamba kama unaenda kuabudu Mungu siku za mwisho, tafadhali muabudu Mungu kwa siku ambayo yeye mwenyewe aliichagua, sio siku ambayo haiko kwa Biblia na haina misingi ambayo inatufanya tuweze kuabudu siku hiyo.
Naam.
Na kuliweka wazi kabisa ni kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi na wala si Jumapili.
Jumamosi. Naam, na mwalimu, kumbuka kwamba katika amri ya nne Mungu amesema ikumbuke. Kwa hivyo alifahamu kwamba binadamu wangeisahau.
Ikumbuke watu wa ndio hivyo
Kwa hivyo anasema ikumbuke siku ya Sabato.
siku ya Sabato.
Kwa hivyo kwa mtu ambaye ni mwanafunzi mzuri, mwalimu akikwambia kumbuka jambo fulani, utajua lazima hili ni jambo ambalo utakuja kutahiniwa.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo tunajua shetani ameweza kuleta counterfeit ama ameweza kuleta sabato gushi ambayo binadamu bado wanazidi kutilia mkazo kwamba hiyo ndio siku ya kuabudu. Lakini kama vile ambavyo umesema haina misingi yoyote kwa Biblia.
Katika Biblia ndio hivyo.
Mwalimu, pengine nikuulize, je, uhuru wa kuchagua? Kwa sababu tunaelewa kwamba kuna mambo ambayo yanatokea hasa Marekani, ambapo tunajua kwamba watu wanataka kushurutishwa kuweza kuzishika, kuweza kuabudu, yani wanajaribu kulifanya taifa la Marekani kuwa taifa la Mungu. Wanasema wanataka kulifanya liwe taifa la Mungu. Lakini kwa kufanya hivi tunaona serikali imeungana na makanisa mengine, hasa makanisa ya Jumapili, kutaka kuwalazimisha watu kufanya mambo fulani kama kuleta zile amri 10 za Mungu kwenye mashule. Tunajua zilikuwa zimeondolewa, ila kuna hawa ambao wanajaribu kuwania urais, kuna wale ambao wanasema kwamba iwapo watawekwa watajaribu kufanya taifa la Marekani kuwa taifa la Mungu, lakini kwa kushurutisha. Je, kuna hatari gani kuwashurutisha watu kuabudu?
Ni sawa tu kama vile nilivyosema kwamba kama unaabudu, abudu kwa misingi ambayo iko kwa Biblia, wala usifanye kwa sababu unapoacha mtu wa nje, especially ambaye ni kiongozi wa dini, ni kwamba ukitazama Biblia hata enzi zilizopita, ni kwamba shetani ako na hayo mamlaka ya kuwahimiza viongozi kwa kufanya matakwa yake, kwa sababu ingekuwa ni kuabudu wala kufanya jambo lolote, wacha tulifanya jambo lolote katika misingi ambayo iko kwa Biblia.
Naam. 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 Kwa hivyo tunajua Mungu alipomuumba binadamu aliweza kumpatia uhuru wa kuchagua. Mungu hakumshurutisha binadamu kumwabudu.
Ndio hivyo.
Alimwambia kuna uovu hapa na kuna wema hapa. Kwa hivyo binadamu anafaa kuchagua.
Chagua mwenyewe.
Kwa hivyo hata sasa bado kuna huo uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo mtu ambaye anakuja na kutaka kumshurutisha mtu kuabudu, hilo si jambo la Kikristo, kwa sababu mtu anafaa kuchagua yeye mwenyewe.
Serikali ya Mungu misingi yake ni upendo, haki na hukumu pamoja na upendo.
Naam. Haki na hukumu, nakumbuka upendo.
Upendo hausurutishwi.
Naam. Naam.
Upendo lazima uchague.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kupenda mtu kwa kulazimishwa.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana kama serikali ya Mungu imekita mizizi yake katika upendo, basi lazima ndio maana ametupa uhuru wa kuweza kuchagua kwamba tuchague mwangaza ama giza.
Lakini ni bayana kwamba mwalimu, napenda vile ambavyo huwa unaweka, ni bayana kwamba Mungu alipokufa msalabani aliweza kutuonyesha kwamba yeye ni mwokozi wetu. Aliweza kutuonyesha. Huwa unasema mara nyingi kwa kimombo kwamba Yesu alifanya kitu ambacho tunaita demonstration, alionyesha moja kwa moja, lakini shetani anafanya nini?
Ndio. Ana accuse.
Accusation. Yeye anajaribu kusema hivi na hivi, lakini Yesu ameweza kuonyesha moja kwa moja, kwa sababu aliweza kumfia mwanadamu hata bado akiwa bado ni mdhambi.
Ndio. Ndio hivyo. Hapo hapo unapoenda umegusia katika topic ambayo nimependa kuzungumzia, inaitwa Great Controversy. Sijui kama utaniruhusu kuingilia kidogo.
Naam. Naam.
But ulivyosema ni kwamba shetani ameweza kupotosha
Kupotosha, naam, akili za binadamu,
akili za binadamu kwa kuwa ili waweze kuangalia Mungu kama yeye ndiye
mhukumu, yani yeye ndio adui.
enemy, yeye ndiye adui.
Naam,
Wakati wote shetani ndiye adui, anajaribu kutuonyesha kwamba yeye ndiye rafiki, ili hali ulivyosema vizuri kwenye msalaba tunaweza kuona kwamba Yesu mwenyewe ndiye aliweza kudhihiri huo upendo na ikadhihiri wazi kwamba ni yeye ndiye alikuwa muuaji.
naam. Mwalimu, nimependa vile ambavyo umeweka hoja hii kwa kusema kwamba shetani anajaribu kutuonyesha kwamba Mungu ni adui na yeye ndiye rafiki. Lakini kumbuka, shetani ni adui, shetani ni muuaji, shetani ni mwongo, na tunajua yeye aliweza kuua tangia mwanzo na hakuna ukweli ndani yake.
Shetani ni adui tangia mwanzo.
Kwa hivyo yeye ni baba wa uongo.
Ndio hivyo. Ndio.
Kuna kitu ambacho mwalimu kinajitokeza sana hasa kwenye kampeni za sasa hapa Marekani, tukizingatia kwamba kesho watu wanaenda kwenye debe kumchagua rais. Kuna jambo ambalo linajidhihirisha sana sana. Tunaona kwamba watu wanajaribu kuleta utaifa. Mwalimu, kuleta utaifa ni kwamba wanataka walete serikali na walete pamoja na kanisa pamoja.
Na dini.
Najua tumelizungumzia kidogo, lakini nataka uweze kupatia nguvu zaidi. Je, kuleta kanisa na utaifa mwalimu, hasa ukimtazamia huyu ambaye wanamuita ndio Trump. Ukiangalia hoja zake ni kwamba makanisa mengi ya Jumapili yameweza kumwona kana kwamba yeye ndiye savior. Kwa lugha nyingine wanasema yeye ndio mwokozi wao.
Mwokozi wao.
Kwa hivyo wameamini kwamba huyu ndiye ambaye Mungu amemweka pale ili kuweza kuokoa Marekani ama kurudisha Marekani kwenye misingi ya kiimani.
Aweze kuwaokoa. Yeah.
Lakini tunajua kuna Heritage Foundation ambayo imeleta Project 2025. Haswa hizi ni mambo ambayo yameweza kuandikwa ili serikali ambayo itakuwa ya conservatives, ile ambayo inaingia, ni mambo ambayo wanasema ni blueprint. Ni kitu ambacho kitawasaidia kuwaongoza katika kuwarudisha katika imani ama katika Mungu.
Yeah. Yeah.
Lakini kama vile ambavyo tumesema, kuna hatari pale ambapo unashurutisha watu kuabudu
Kwa kuabudu katika namna fulani.
katika namna fulani.
Ndio.
Na tunajua katika The Heritage Foundation ambayo hii tumesema ni Project 2025, kuna vitu saba ambavyo wanazingatia. Jambo la kwanza tunajua kuna familia, kuna dini, kuna elimu, kuna vyombo vya habari, kuna burudani, biashara na serikali.
Serikali.
Wanasema yule ambaye atakuwa kwenye kilele kwa hivi vitu saba, yeye ndiye ataweza kuwa na anatawala ulimwengu. Kwa hivyo wanasema whoever has an influence over these seven things, yule ambaye ana ushawishi kwenye vitu hivi saba, huyu basi ndiye atakuwa na ushawishi kwa binadamu ama kwa watu.
Yes. Kwa binadamu.
Sijui unaweza ukalizungumzia vipi?
So kwanza umesema kwamba wamo Wakristo ambao wameweza kumtazama huyu ambaye ni kiongozi Donald Trump, wakisema kwamba anaweza kuwa ni mwokozi wao.
Naam. Mwokozi, naam.
Nasema watu hawa hawajasoma Biblia vizuri kwa sababu Yeremia 17 anatuambia kwamba amelaaniwa mtu yule afanyaje?
Naam. Ambaye ameweka matumaini yake kwa binadamu.
Ameweka kinga yake kwa binadamu na ameweza kumwacha Mungu.
Naam. Kabisa.
Ukweli ni kwamba tunaposoma Biblia hakuna mazuri ambayo yatafanyika kwa Wakristo.
Naam.
Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye atakuja aseme sasa mimi nimetumwa na Mungu kuleta uzuri kwa Wakristo. Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho yeyote ambaye atamwamini Yesu, all that believe in God will be persecuted.
Naam.
Unasemaje kwa Kiswahili?
Wale ambao watakuwa wamemtumainia Bwana wataweza kuyapitia mateso.
Wametumaini Mungu wataweza kuyapitia mateso.
Naam.
Kwa hiyo hakuna yale ambayo yanaweza kusema kwamba ni good news kwa wale ambao wanaamini in terms of kwamba kiongozi atakuja ambaye ataweza kututendea mazuri ili tusiweze kukuwa persecuted.
Naam. Naam. Naam.
So jambo ni kwamba Wakristo wataweza kukuwa persecuted siku hizi za mwisho, na most importantly na serikali ambayo sisi mahali hapa tuko ambayo ni Marekani.
Naam.
Biblia inatuambia kwamba shetani ataweza kuchukua usukani kwa kutumia hili taifa kuwakandamiza wale ambao wanamcha Mungu kwa kweli, kama ilivyosema, kwa kweli na haki.
Na haki na jambo ambalo uliweza kuzungumzia hiyo ya Project 2025, ukiangalia vizuri ni kwamba mambo ambayo yanazingatia haswa ambayo yanalenga Wakristo ni ile ya siku ya kuabudu.
Naam. Naam. Naam, dini.
Dini, yes, dini. So, kwa hiyo wao wanasema kwamba ni vizuri kwamba sisi sote tuweze kuja pamoja, lakini ile misingi ambayo tumeweza kuja pamoja si misingi ya kibiblia.
Naam.
Ni misingi ambayo kama tulivyosema kwamba siku ya kuabudu ambayo Mungu aliiweka ni Jumamosi.
Naam.
Ilhali wao wakikuja wanasema kwamba watu wote wanafaa kuabudu siku ambayo ni ya Jumapili. Kwa hiyo tunaona kwamba haya yote ambayo ni mambo ambayo yalikuwa yameweza kutabiriwa, na tunaweza kuwa sisi ambao ni Wakristo tunapoona mambo haya yakifanyika, naamini kwamba ni wakati mwafaka wa kuweza sisi tuweze kujitayarisha kwa kumpokea Yesu akija mara ya pili.
Naam.
Jambo la mwisho ningetaka kuzungumzia hayo ni kwamba umeweza kusema hizi vitu zote ambazo umezitaja hapo, familia, dini, elimu na hizo vitu zote.
Naam. Naam.
Kuna advice ambayo tumepewa na Spirit of Prophecy inasema nyakati hizi za mwisho tuanze kujitayarisha kutoka kwenye miji mikubwa, kwa sababu mambo haya yakiweza kutekelezwa, wale ambao wataathirika zaidi ni wale wenye wako kwenye miji.
Naam.
Kwa hiyo jambo ambalo ningeweza kulizungumzia juu tu kwa kupita ni kwamba tuanze kujitayarisha sasa hivi kwa ni sawa kama tuko kwenye miji, ni sawa, acha tueneze hii injili, lakini itafika wakati ambapo Mungu atatufunulia kwamba imefika hasa wakati wa kutorokea milimani kama alivyosema katika kitabu cha Mathayo 24.
Mathayo. Naam.
Yeah.
Mwalimu, kumbuka kutoka kwetu kwenye miji ni kitu ambacho kinatuwezesha kuweza kutengeneza tabia zetu.
Ndivyo.
Wanasema character development, si kwa sababu ya kuweza kuyakimbia ma persecution.
Ndio hiyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Jambo la kwanza ambalo pengine watu wamelisahau ni kwamba kwenda mijini, kutoka mijini na kwenda mashambani ni kuweza kutusaidia kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa kutengeneza tabia ama character development.
Ndio hivyo. Yeah. Yeah.
Mwalimu, nimesikia umelizungumzia taifa la Marekani.
Yeah.
Sijui kama tutasoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 13 aya ni ya 11 ambayo inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Mwalimu, tunamuona mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Je, mwana kondoo ni nani?
Mwana kondoo kwenye Biblia ukiangalia I think kuna wakati Yesu pia alikuwa anazungumza na Petero akamwambia kwamba lisha kondoo zangu.
Yohana 1:29. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo na ambayo uliweza kulizungumzia pia ni Yohana
Yohana 1:29.
1:29 inasema kwamba mwana kondoo.
Naam. Mwana kondoo.
Kwa hiyo mwana kondoo ni Yesu.
Naam.
Although katika hii context ni kwamba kukua ukiona mnyama ambaye ana pembe za mwana kondoo ni kwamba ni ule Ukristo.
Naam. Naam.
Ukristo, kwa sababu mwana kondoo tunamjua kwamba ni Kristo.
Naam.
Kwa hiyo kukua na hizo tabia za Kikristo, kukua na imesemaje?
Ikasema alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Kwa hiyo unasema kwamba okay, kwa wale ambao wamesoma huu unabii ni kwamba ili tunazungumzia ni taifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni taifa ambalo litakuwa limeanza kama kwa misingi ya Ukristo, lakini baadaye itaendana kama joka na
Naam. Naam, joka, pengine uweze kumfahamisha msikilizaji joka ni nani, na pengine nimesikia ukisema hili ni taifa. Je, kwa maandiko nini ambacho kinaonyesha kwamba taifa pengine ni mnyama?
ni mnyama. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajafanya unabii za vizuri ni kwamba katika kitabu cha Danieli 7 tunaona 7, Danieli 7.
Naam. Naam. 7. Umesema Danieli 7 ngapi?
Danieli 7 ukianza tu kusoma yote ni kwamba ako katika njozi na ameonyeshwa wanyama wanne ambao wametoka.
Naam.
Kwa hiyo ukiteremka chini katika fungu la 17 anasemaje?
17, wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Yeah, kwa hiyo kwa mtu ambaye anasikiza maneno haya mara ya kwanza, haya si maneno ambayo tumeyabuni.
Kwa mara ya kwanza. Naam. Naam.
Haya ni maneno ambayo yako kwenye Biblia, na kama unataka hizi masomo haya, I think hata kwenye hii channel pia utapata masomo kama haya.
Naam.
Kwa hiyo nalosema ni kwamba haya si maneno ambayo tumeyabuni, haya ni maneno ambayo Biblia imesema kwamba kuna mnyama atatokea ambaye ana pembe mbili kama Kama mwanakondoo, lakini baadaye anazungumza kama joka.
Mwana kondoo, lakini ananena kama Naam.
Muuliza kama joka ni nani? Joka sasa tutaenda
Okay. Mwalimu, kabla ya kwenda pale, kwa hivyo 17 tumeona wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme, na wafalme wako katika ufalme.
wafalme.
Na ukisoma 23 ya hiyo hiyo inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Ndio.
Kwa hivyo ufalme, wafalme, hizo zote zinaweza zikatumika pamoja.
Zinatumika pamoja.
Kwa hivyo mnyama amefananishwa na ufalme ama mfalme.
Aidha taifa ama mfalme.
Na mwalimu.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Biblia ina kifunguo chake chenyewe. Kwa hivyo Biblia inajitafsiri yenyewe.
Chenyewe. Ndio hivyo.
Hatuwezi kwenda kwenye majarida ama kwenye vyombo vya habari kujaribu kutafsiri. Mwalimu, joka na yeye ni nani?
Joka tutaenda katika kitabu cha huo Ufunuo 12, tutasoma 7, 9
Naam, 2, naam, 7 pengine. Inasema kulikuwa na 9 inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na shetani. Yeah. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu cha Danieli 10 na, I mean, si Danieli but Ufunuo 13, tunapata kwamba huyu joka amepewa maneno ambayo ni tofauti katika kuna serpent na dragon.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kwa Kiswahili uta translate aje.
Kuna joka, nyoka na kuna
Nyoka na joka. Kwa hiyo Kiswahili kidogo haileti tofauti ile mwafaka, ile kwenye Kizungu inasema kwamba kuna serpent na dragon.
naam.
Na ukiangalia hawa wanyama wote ni mnyama mmoja ambaye ni shetani, lakini namna ambavyo ametumiwa kwamba akiwa ni serpent anadanganya, akiwa ni joka ana persecute.
Naam. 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 Anaua. Naam.
Yeah. Kwa hiyo kila jambo, kila wakati unaona katika Ufunuo 13 ikitumiwa kama ni serpent, ujue hapo anadanganya, analeta yale mafundisho ambayo ni ya uongo kwa ajili ya kuwapotosha watu wa Mungu.
Kila neno. Naam. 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 Naam.
Na ukiona ametumika kama dragon, unaona kwamba ana persecute wale ambao ni Wakristo ambao hawataki kuabudu jinsi yeye amesema.
Naam, kwa hivyo tunaona ananena kama joka. Nakumbuka tunapoanza katika Ufunuo 13 kuna ule mnyama ambaye anatoka baharini, ambayo 13 inasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Baharini.
Mwalimu, katika kuchimbua chimbua kwetu tunajua hili ni somo ambalo ni kubwa.
Ni kubwa.
Ukiangalia huu ni mfumo wa upapa ambao unazungumziwa katika kitabu ni cha katika kitabu cha Ufunuo 13:1, ambaye ni mnyama anayetoka kwenye bahari.
Daniel. Kwenye bahari.
Na tunajua mnyama ambaye anatoka kwenye nchi kavu, huyu ambaye anazungumziwa katika 13:11 ni Marekani. Kwa hivyo vile ambavyo umesema kuna wakati Marekani itanena kama joka. Mwalimu, sijui kama
Itaenda kama joka kwa kuunganishwa. Kwa hiyo unapata kwamba ukiendelea kusoma katika 13 around 14 hapo inasemaje?
12 inasema naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
14 au 14.
Kwa hivyo kuna mnyama wa kwanza ambaye tumesema ni mfumo wa upapa.
Kuna mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Yeah, upapa.
Alafu inasema naye atafanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Kwa hiyo hii inaweza ku summarize yale ambayo tumeweza kuzungumza katika kwamba tunafaa kuwa na utengano katika taifa na dini.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Biblia, jinsi Biblia inavyotuambia katika unabii ni kwamba jambo hili litaweza kufanyika tena, ile ya kuunganisha serikali na dini.
Naam. Serikali na dini. Naam.
Na hapa ukiangalia jambo hili likifanyika kwa kuunganisha serikali na dini, linalotokea ni kwamba Wale ambao wanamcha Mungu kwa kweli ama wanaabudu Mungu katika
Naam. Kweli na roho.
kwa kweli kweli na roho, ndio ambao shetani ataweza kutumia wanyama hawa wawili kwa ajili ya kuangamiza wale ambao wanaabudu Mungu kwa kweli.
Naam. Naam. Kuangamiza. Mwalimu, pengine kuna watu ambao wanahoji na kusema sijui pengine tumetumia kigezo gani kusema kwamba ni mamlaka ya kidini. Kile ambacho tunaweza sema ni 12, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanye dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie. Tunajua kusujudu inafanyika katika ibada.
Kidini.
Kwa hivyo haya ni mambo ya kidini. Na vile vile mwalimu, tunaona kuna makanisa ambayo yameasi ya Kiprotestanti Marekani ambayo manabii zake watakuwa wakifanya ishara ambazo zimeelezewa hapa chini. Inasema naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Tunajua kuna wakati ambapo nabii wa Mungu aliweza kufanya ishara kama hii, ambaye anafahamika kama Eliya, pale ambapo alikuwa akikabiliana na miungu ya Mabali.
Ndio. Bandia.
Naam, na vile vile tunaona pia kuna watu ambao watajaribu ku counterfeit, watajaribu kuleta mfano ule ambao uliweza kufanyika siku za kitambo. Kwa hivyo tunajua hawa ni makanisa ya Kiprotestanti ambayo yameasi, lakini Marekani ambayo yanaweza kutekeleza azma ya yule mnyama wa kwanza. Kwa hivyo mnyama wa kwanza Marekani, na haswa tukizingatia kwamba Marekani makanisa ya Kiprotestanti yatakuja pamoja ili kuweza kuzungumza kama yule joka.
Lugha moja.
Kwa hivyo watakuwa wakizungumza kwa lugha moja.
Joka.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna hatari ya kutambua siku ya Jumapili kama siku ya ibada, ambayo tumesema kwenye Project 2025 katika sehemu ya dini wameweza kusema kwamba siku ya Jumapili ni siku ambayo imetambulika kama siku ya ibada ama siku ya kuabudu.
Kuabudu. Yeah.
Nitaweza kusoma kipengee fulani katika ambacho kimetolewa katika ukurasa wa 500, katika ukurasa wa 588 katika Project 2025 ambayo inasema pumziko la Sabato, ambayo ina mada inayosema pumziko la Sabato. Mungu aliweka Sabato kwa siku ya pumziko, na hadi hivi karibuni mapokeo ya Wayahudi, ukipenda wa Kristo, yatakuwa kuheshimu agizo hilo kwa kanuni za kiadili, za kisheria, za kazi siku hiyo. Zaidi ya hayo, siku hii ya mapumziko inapokumbukwa huwezesha familia na jumuiya kufurahia muda wa mapumziko pamoja badala ya kuwa watu binafsi tu, na hutoa hali bora ya maisha kwa kila mtu. Kwa bahati mbaya, siku hiyo ya pumziko ya kijumuiya imepuuzwa kwa sababu ya shinikizo la ulaji na kutopenda dini, hasa kwa wafanyikazi wa kipato cha chini. Kumbuka muktadha ambao unarejelewa hapa ni kwamba siku ya Jumapili ndiyo siku ya Sabato, mwalimu, ama ndiyo siku ya ibada.
Ndio siku ya ibada.
Lakini kumbuka pia vile vile tumesema Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato ambayo tunafahamu kuwa ni siku ya Jumamosi.
Pole, Jumamosi.
Naam, kwa hivyo kuna hatari mwalimu pale ambapo tunaambiwa kwamba ama pale ambapo tunajaribu kufundishwa kwamba siku ya ibada ni Jumapili. Kwa hivyo na tumeweza kusema kwamba joka hapa kuna joka, kuna Marekani na kuna makanisa ya Kiprotestanti yanakuja pamoja ili kufanya mambo haya. Mwalimu, sijui kama una kitu cha kuongezea tutakapokuwa tukielekea kumalizia.
Labda jambo ambalo ningeweza kumalizia ni kwamba kuna verse ambayo ulisoma katika kitabu cha Isaya ikasema kwamba Isaya 8:20 inasema kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Naam. Naam. 20. Naam.
Napenda Kizungu anaposema kwamba to the law and testimony, if they speak not according to this word, there is no light in them, there is no truth in them.
If they speak, yes, light in them. Now there is no truth. Yes.
Ni kwamba hata hizi siku za mwisho kuna watatokea ambao hata ambao ni manabii wa uongo, ama hata kama si manabii wa uongo, hata shetani ataleta hata watu ambao wewe utaona ni kwamba wanaleta wokovu ambavyo kama ulivyokuwa unasema una mention kiongozi mmoja.
Naam. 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 Naam.
Lakini je, jambo ni kwamba huyu kiongozi anayekuja ama mambo ambayo anayoyasema ni Ni sawa, yanaweza kuwa yanakaa Kikristo fulani kwa kutazama tu, lakini unapoangalia zaidi ni kwamba huu Ukristo uki scrutinize vizuri, kwa Kiswahili utasemaje?
Naam. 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 Ukitazama ama ukichunguza.
Ukiutazama ukiuchunguza vizuri utapata kwamba hauko kwenye misingi ya Kikristo ama tuseme tu misingi ya Biblia.
Naam. Kikristo ama misingi ya Biblia. Naam.
Kwa sababu watakuja kama ni Wakristo lakini watapotosha wengi.
Unajua mwalimu, unanikumbusha kitabu cha Mathayo 7 20 kuteremka, ambayo inasema wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Lakini ndani ni mbwa mwitu.
Kwa hivyo ni yule tu ambaye atakuwa ameweka yule ambaye atakuwa amefortify his mind ama akili yake, naam, ataweza kutambua
Tujihadhari. Ambaye ana ukweli wa Biblia. Ndiye ataweza kutambua uongo huo unapojiri.
uongo unapotokea. Mwalimu, kwa hivyo kwa vyovyote vile hatusemi tuna support upande fulani wa kampeni Marekani, ila tumeona ni vizuri tuweze kulizungumzia hili kwa sababu kuna Wakristo wengi sana ambao wanaamini kwamba Trump ni mwokozi wao. Kwa hivyo haijalishi ni nini mwalimu, lakini tumejaribu kuonyesha kwamba mwalimu, kuna mambo ambayo tunayaangalia tu kwa macho ya kiinje tu, lakini pale ambapo tunapochunguza maandiko tunapata kwamba mambo haya hayaendani sawasawa na Biblia.
Biblia.
Mwalimu, pia kuna huu upande mwingine ambao ni wa wanajiita ni Democrats. Pia wale kuna mambo yao ambayo ni mengi ambayo hatuwezi tukayazungumzia. Wanakubalia ushoga, wanakubalia pia wanakubalia dini ya jinsi moja, mambo mengine mengi ambayo hatuwezi tukayazungumzia.
Yeah.
Lakini kwa hayo ni siku nyingine. Tulitaka tu kuonyesha kwamba
Kuwahamasisha Wakristo ambao especially wale ambao wako kwenye taifa hili kwamba tuweze kujihadhari sana na kwa kusoma Biblia ili tuweze kujua mambo haya ambayo yaliweza kutabiriwa yameanza kujiri machoni petu.
naam,
Kwa hiyo tuwe waangalifu kwa tunavyo hata makazi, places tunafanya kazi, tuweze kuhamasisha watu kwamba tunaishi katika siku za mwisho, tuweze kujitayarisha ili Yesu atakaporudi atupate wote tuko tayari kumpokea.
naam, naam, naam. Tumeweza kufikia tamati mwa somo la siku ya leo. Mwalimu, sijui kama utatubariki kwa ombi kwa kutamatisha.
Naam. Tuombe. Mola na anayeishi mahali pasiri juu mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa wakati huu ambao umeweza kutuongoza Baba, umeweza kutuongoza, tumeweza kusoma katika Biblia kwamba siku tunazoishi ni siku za mwisho na mambo ambayo tumeweza kuzungumzia kwamba Baba uweze ukawa nasi, na zaidi ya yote Baba uweze kututumia Roho wako Mtakatifu ili Baba tunapoendelea kusoma na kujadiliana mambo haya ambayo yanaenda kufanyika, Baba uweze kutuongoza, na zaidi ya yote Baba uweze kutuhamasisha na huyo Roho Mtakatifu ili tuweze kujitayarisha ili Baba unaporudi utatukuta wote tuko tayari. Namwombea ambaye atasikiza ujumbe huu, Baba uweze kuwa naye, umuongoze, na anapoendelea kujifunza zaidi kwamba Baba neno lako litaweza kuonekana kwa dhahiri na utaweza kumbariki pamoja na sisi. Baba utubariki na uendelee kutuongoza hadi siku ya mwisho. Tumeomba katika jina la Yesu aliye Mungu na mwombezi wetu.
Amina.
Amina.
Naam, Mwinjilisti Magwaro, najua una channel. Je, unaweza kumwambia mtazamaji channel yako ili aweze kukupata, Defending Adventism?
Kwa sasa ni kwamba tumeweza kuona hasa hizi siku za mwisho kanisa la Waadventista liko katika, shetani anaweza kulipiga hilo, kwa sababu mimi naamini kwamba hilo ndio kanisa ambalo la mwisho ambalo Mungu ameweza kuliteua.
Naam. Linashambuliwa sana. Naam. Naam.
Ukiangalia katika Ufunuo 12:17, mimi naamini kwamba Ufunuo 12:17 inazungumzia Waadventista, na kwa sababu wameweza
Naam. Naam. Kushika zile sheria za Mungu.
kushika sheria za Mungu, shetani
Naam. Ameghadhabishwa.
ameghadhabishwa sana nao.
Naam.
Kwa hiyo ameweza kuattack
Naam.
tusemaje kwa Kiswahili?
Ameweza
Yeah, hiyo sasa kuwashambulia.
kuwashambulia. Naam.
Kwa hiyo Mungu ameweza kuinua watu ambao wataweza kufanya kazi. Kwa hiyo channel yangu inaitwa Defending Adventism. Mimi ninalofanya hapo ni kuweza kuangalia maoni ya hawa ambao wanabisha na kuweza kuyajibu kutoka kwa Biblia.
Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo unatazama wale ambao ni Adventist critics.
Adventist critics. So basically I'm an Adventist apologist.
Naam, kwa hivyo wewe unaangalia pale ambapo kidogo wamepinda, unajaribu kulainisha na kuweza kufanya
Kuilainisha watu wote waweze kuona kwamba waweze kufahamu ukweli ulipo katika Biblia,
watu waweze kufahamu ukweli ulipo. Naam, kwa sababu watu watakuja na madai yao ambayo si ya kweli. Wewe kama Mwadventista unajaribu kulainisha.
Kuyalainisha. Ndio hivyo.
Naam, natumai mtafika pale ili muweze kusubscribe, ili muweze, iwapo kuna hoja ambazo zimekuwa zikikutatanisha, pia unafika pale utapata zimezungumziwa pale.
Amina.
Naam, asanteni kwa kujumuika pamoja na sisi. Barikiwa.
Barikiwe.